Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu amezidi kuposti hapa video mbalimbali akiwa anafanya challenge ya wimbo wake wa Wale Wale. Namuona hapa mama yake Khadija Kopa naye amejitokeza hapa na kutia comment yake. Watu wanasema kwamba ukisikiliza huu wimbo unayasikia mashairi ya Khadija Kopa na Omar Kopa. Sasa kwa wale wataalamu wa kulinganisha mambo, hebu niambieni eti ni kweli kwenye wimbo wa Zuchu ambao kamshirikisha Simba la Masimba Wale Wale, ukisikiliza vile ambavyo Zuchu kaimba ni mistari au mashairi au melody ya Khadija Kopa. Hebu niambie hapo kwenye comment section. Wengine wanasema marehemu kakake Zuchu ambaye ni Omar Kopa, ukisikiliza huu wimbo unapata yale mashairi. Hebu niambieni hapo kwenye comment section. Zuchu bwana ameposti alafu anakuja na kusema kwamba wale wale ndo sisi hapa. Khadija Kopa bwana amejitokeza hapa na kuweka emoji za moto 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 moto. Huyu akaja akasema kwamba your daughter makes us proud. Sema kwamba thank you mama. Kwa sababu kwamba Juma Lokole ulivyompiga Juju Lioness. Anasema kwamba ulivyompiga Juju Lioness wetu ulijua atagwaya. Anasema Zuchu ana nyota hana, kwamba Zuchu hana nyota mbaya kama yako. Mnafiki mkubwa wewe. Mwenye kiwango cha PhD. Kaa mbali kabisa na Zuchu wetu, mchawi wa kiume wewe. Utakufa mdomo wazi kwa sababu ya umbea wako. Anasema kwamba Zuchu ni mmoja tu dunia nzima, no matter what. Zuchu she is something else. Kwa sababu kwamba kabisa anasema mjinga mmoja wa kiume huyo. Kwa sababu kwamba kaosha kwanza korodani zake ndio aje kujibishana na timu Zuchu. Kama kweli yeye ni mwana kuyajua kwamba ni mwana kuyajua, tunasubiria kwamba tunasubiri anayotaka tunayataka. Yakasa kwamba we mbona una matusi hivyo, acha kutusi mtu ambaye hata hakujui. Anasema kwamba unachekesha kweli, kwani hauwezi kumsifia tu mtu mpaka umtusi mtu mwingine. Yakasa kwamba anasema mbona haumtukani Mama Dangote mwenyewe, maana mpaka kamwani follow Zuchu muda tu, lakini wewe unamuona Juma Lokole tu. Yakasa kwamba kazi kumharibia Mario tu. Yakasa kwamba akamsaidia kupromote albamu yake, sio shida zetu sisi, maana wewe ni wale wale. Kwa sababu kwamba kapiga zake t-shirt na jeans la kaka Diamond Platnumz, sio shida zake, wale wale wenye roho kwinyo. Yakasa kwamba Zuchu anajua kuwakera sana wambea. Huu wimbo bwana ni hatari, wenye roho mbaya sana sasa hivi wanatubu tu huko alipo. Huyu akasema kwamba Zuhura wangu noma sana ise, mashallah. Anasema jamani, dada Zuhura Othman Sudi the Lioness. Kwa sababu kwamba unapambana sana Zuchu. Huyu akasema kwamba Zuhura, huyu akasema pia kwamba hello December. Kwa sababu kwamba wimbo huu nimeupenda, bado kufanikiwa tu. Huyu akasema kwamba kama uko single siangalie status zangu. Simba Ramosi. Huyu akaja akasema kwamba wale wale chu chu chu. Huyu akasema kwamba bravo sister bravo. Kwa sababu kwamba Zuhura kitinda mimba wetu. Huyu akasema kwamba best female performer of the year. Kiboko ya wambea. Mke wa Simba, sisi ndo wale wale tulioambiwa tuna video 400 alafu tupo tunadundika. Anasema kwamba hamkujua nina Mungu. Anajiita Baltazar wa Bongo. Huyu akaja akasema nyimbo ipo kama kwaya, yani ni mbaya, sijawahi ona uzuri wa hii nyimbo. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nasubiri Simba atoe challenge yake, ambapo kwamba ambao wanasubiria challenge ya Simba tujuane hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi tangu juzi usiku, leo siku ya tatu nasubiri challenge ya Simba, sijalala kabisa nione vile ana flow kwenye verse yake, maana verse yake ni tamu mno.
Kwa sababu kwamba sisi ndio wale wale mliotukataa. Gosh, this song is something else. Yakasema kwamba please someone help me to translate this song. Yakaja akasema pia kwamba Dazu, huu wimbo umeutendea haki kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje? Anasema kwamba jamani, Mungu si Asumani. Anasema kwamba I love you so much Zuchu. Yakasema pia kwamba moja ya faida yako ukishirikia kwamba ukishikilia wimbo ukishikilia jambo uliachii mpaka lifike unapotaka. Kwa sababu kwamba kuhusu challenge tu hapa kwa Zuchu mtaomba po. Huyu akaja akasema pia kwamba wimbo huu mwenye roho mbaya anajiona mwenyewe kabla kidole hakijamnyoshea. Yakasa kwamba tikiti tikiti tikiti. Asa kwamba Zuchu mimi nakupenda sana. Mtaje sasa. Ni kwamba nitafaje sasa. Ukipenda boga penda na ua lake. Anasema Zuchu mimi nakupenda sana ila nitafanyaje sasa, ukipenda boga penda na ua lake. Kwenye wimbo hapana ise. Sijui ni unafiki wangu tu. Anasema ila usirudie tena kuimba hivyo, maana huu wimbo ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba kipenzi chetu wa Zanzibari, ama kweli ni hongera kwako, you are the best, Mungu akulinde. Kwa sababu kwamba tuseme hatuna msanii mwingine wa kike hapa Tanzania mwenye ubunifu wa sanaa na kwamba na unaonekana binti unaipenda sana tasnia kwa kuleta vitu vingi vipya kwa upande wa wanawake. Barikiwa sana. Kwa sababu kwamba the queen of music promotion, nyimbo kali, wenye chuki wanajisuta wenyewe. Kwa sababu kwamba akitoa Simba challenge yake msije mkaanza kununa jamani, mimi nipo pale nasubiri. Kwa sababu kwamba eti Zuhura hana kalio, kwani anakalia mgongo, wanyoshe shogangu na hiko hiko kikalio chako na bado unawa over energy.